Global Exclusive.
Hii ni ground moja amazing sana. This time around kuna maboresho makubwa na mengi sana. Meet your star, na mimi nimekutana na star wangu PETITMAN bro, PETITMAN Rasta safi, kwema bro.
Eh bana, niambie mwanangu.
Fresh ni aje?
Kama kawaida bro, nipe ripoti fresh kabisa.
Bado kabisa. Eh bana, X Entertainment TZ CEO. Eh bana, kuitwa CEO sio jambo dogo bro. Unaiendeshaje ile kampuni kwanza tuanze hapo.
Ni kampuni inaendelea vizuri. Kuna ni project ambazo zipo zinaanza ni kutoka, tuna launching ya EP ya msanii wetu Jolie, anatoa EP yake, tunaifanyia launching. Kwa hiyo mashabiki wakae ni mkao wa kula tu muda wote kuanzia baada ya pilika pilika za Sabasaba hizi nitakuwa niko free kidogo ni kufanya mambo yangu, kwa sababu sasa hivi niko busy kidogo na mambo ya Sabasaba kama amenikamata.
Jolie yule dada anaimba vizuri sana yule. Imekaa vipi mpaka anakuja X Entertainment TZ?
Jolie yupo, nilikuwa naye tangia Rooftop, ni msanii wangu, nilikuwa naye Rooftop. Tukatoa uoga, tukatoa sina, na juzi tumetoa nyimbo ya Magufuli, lakini ni ukiacha hivyo ni project yake ambayo ilikuwa tuitoe mwezi wa 5, lakini haya mambo ya corona tukawa tumeshindwa kufanya chochote, lakini sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kubadilisha ni tarehe na tujue launching itafanyikia wapi.
Jolie anakuja mjini.
Anakuja mjini vizuri kabisa.
Naam.
Yeah man.
Ebana Country Boy na Nenga walishapitaga mikononi mwako.
Yeah man.
Wote wawili, wakiwa wote wawili.
Yeah.
Ilikaa vipi mpaka Country huku, Nenga huku na mambo mengine yakaendelea?
Nilikuwa nafanya kazi na mshikaji wangu Mchafu Chakoma.
Chaf chakoma.
Na yeye ndo alikuwa na Nenga. Kwa hiyo mimi nikamchukua ni Country Boy na mimi nikawa na msanii wangu LFLG pale Country Boy. Lakini baadaye ni vitu vikabadilika, mimi nikatoka LFLG nikawa Rooftop. Umeona? Ndio nikahama na Country Boy, tukafanya kazi Rooftop ni karibia ni miaka 4. Lakini ni baadaye ni kwenye mikataba ya kibiashara tukashindwana, mimi nikaachana na Rooftop. Tangia nilipoachana na Rooftop pale sikuwahi kukaa na Country, yani kuzungumza naye swala lote la mambo ya kazi. Lakini na hakika yuko safe. Kwa nilipomtoa ni mpaka alipofika, na hakika yuko safe.
Ila ni moja kati ya mwanao unamisi sana kwenye kazi.
Ya, of course kummiss ni kawaida, unajua, kwa sababu watu mkikaa kwa kipindi kirefu afu vitu kama hivi vikitokea lazima kumbuka ni mtu ambaye ni mshikaji wangu sana. Lakini sio kwamba nammiss, yani simuoni, namuona nakutana naye na story nyingine kama kawaida.
X Entertainment TZ tunataka mkwanja, na ikitokea BILLNAS mkwanja upo mwingi sana kutoka kwa manager fulani, Country Boy mkwanja upo mwingi sana kutoka kwa manager fulani, PETITMAN mchague mmoja tumiliki. Pesa ipo, tunakukabidhi kama BILLNAS, pesa ipo, kama Country pesa ipo. Nani tutamsimamia kwa kazi?
Unanipa wakati mgumu yote wanangu. Country mwanangu, Nenga mwanangu. Kwa hiyo mimi hapo nitafanya labda mimi nitatengeneza tu combination ya crew ya Nenga na Country, kwa sababu mimi sasa nikamchoose mmoja hapo itakuwa ni ngumu kidogo.
Alafu nyama unaendelea. Sasa X Entertainment TZ, X Entertainment TZ tunahakikisha vipi mitafaruku kama hii ambayo labda tunamsimamia Country, anafika sehemu fulani anabwaga, tunaikausha ile Jolie tunaye sasa.
Kama kawaida.
Tunahakikisha vipi Jolie anafika mjini na anasimama?
Yaani kama alivyofika ni mjini ni Country, na Jolie naye atakafika hivyo hivyo. Kama wewe uliniamini mimi nilipokuwa nampambania ni Country na Lunya na amefika mjini, kwa hiyo hata Jolie naye nitampambania na atafika ni mjini.
Lazima familia ipate msosi, kwa sababu tunaona kabisa tunatengeneza pesa nyanja tofauti tofauti.
Yeah man. Kabisa yani.
Taiya anakula anashiba na anasoma.
Vibaya mnaona? Yeah.
Bi mkubwa wake Taiya tumeona amefunga ndoa hivi karibuni. Imekupain vipi? Imekugusa vipi ukiwa kama mzazi mwenzake ambaye ulikuwa naye katika mahusiano na leo hii hapana, mimi naenda huku nafanya vitu vyangu bana, Peti nafanya vitu vyako. Ilikaje kwanza for the first time, ilikaje ile kitu?
Mimi hajanipenda kwa sababu tulikuwa hatuko tayari kwenye mahusiano, na siku zote mwanamke aliolewa hawezi kuolewa tena mpaka achike, umeona? Kwa hiyo mimi na yeye tulikuwa tushaachana, ndio maana yeye ameweza ni kuolewa tena. Mimi namtakia kila la heri kwenye ndoa yake, sina tatizo, sina shaka naye. Mungu amuongoze yani.
Insha Allah. Kwa hiyo talaka tatu tulitoa
Na ndio maana nimekwambia mwanamke hawezi kuolewa bila Kwa hiyo ukiona hivyo unajua taratibu zote zilifanyika, na sio issue kumzungumzia mtu ambaye siko naye kwa sasa hivi, yani kumzungumzia ni mwanamke wa mtu sio vizuri.
bila kuachika. Sawa sawa, ni kweli, ni heshima itake mkondo wake. Na tuliona siku moja Uncle Shamte alizungumza kwamba Peti ni mwanangu tena wa heshima na naheshimiana naye sana. Kama kuna tatizo lolote ataniambia ndugu yake, na mimi Peti ni kijana wangu safi kabisa, tunaenda swadakta kabisa. Uncle Shamte alithibitisha hilo na sisi tunaomba tuishie hapo. Peti, swali ni kwamba wakina Taiya watakuwa na ile missing ya mama, maana yake Peti tutegemee karibuni kwenye ndoa. Maana nakumbuka siku moja tuliongea ukasema nipo kwenye mahusiano.
Ya ni kweli, yani nipo ni kwenye mahusiano kwa sababu Ni miezi yani kama 5 hivi, na kwa hiyo siwezi nikasema miezi 5 yote yani siko kwenye mahusiano. Nipo kwenye mahusiano, lakini sio kwamba ni mahusiano ya kuonesha kwenye mtandao, wala sio mahusiano ya kusema labda nitangaze na wao sio nini. No. Hayo mambo hayako tayari, lakini Mungu akifanya pesa yake, kila jambo la heri linakuja kwa heri.
Inshallah.
Amin.
Tutegemee nini kutoka kwenye Sabasaba hii ambayo PETITMAN kaleta saluni kabisa mchongo mzima hapa, na tutegemee kitu gani kutoka kwa fans wa Petit wanaomtizama Petit mwaka 2020 tunaomalizaje?
Mimi nawaambia tu mashabiki zangu, nipo Sabasaba na watu wangu nawaambia ili banda kesho litakuwa na surprise nyingi sana ambazo wao walizimisa ni kuziona, watakuja kuzikuta hapa. Kwa hiyo watu wangu wote wahakikishe wanakuja Sabasaba, lakini wasiache kupita kwenye banda la PETITMAN Rasta Safi.
Shukrani sana. Sisi tunamaliza hivyo, na mimi unaona nywele zangu hazijakaa fresh kidogo, kwa hiyo nitakaa hapa nitadondosha ten langu pale, sio hela nyingi sana bana, usishtuke.
Pamoja sana.
Nitanyoa nywele, mambo yatakaa fresh. Tulikuwa na bro Petit, Rasta safi, roho safi. Mimi namuongezea hivyo kwa sababu jamaa anaga shida na mtu. So Global TV ilikuwa exclusive interview na PETITMAN. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect. Bye bye, wakati mwingine.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.